Bwana Yesu asifiwe sana, rafiki mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Na kusalimu katika pendo tukufu, pendo la Yesu. Ninaamini kwamba upo salama. Tunamshukuru Mungu kwa kutupea neema na kibali tena ambacho ni cha leo. Amekubali tena tuendelee kuishi, na katika kuishi kwetu tuendelee kukumbushana tena maneno ya Mungu. Mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nina neno la kukushauri, nina neno la kutushauri sote tunaoishi chini ya jua. Wapendwa, wakati tunapoishi duniani, watu wengi sana wanaishi katika hali ya kujisahau. Wanaishi katika hali ya kujua kuwa kwamba duniani hapa tunaishi milele. Siku zote tutakuwa kama jinsi tulivyo. Furaha tulionayo, mazuri tunayoyapata, yale yote tunayojifurahisha kwayo, labda siku moja hayatafanyiwa hukumu, labda siku moja hayatapitishwa kwenye mchekecho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila mmoja wetu yuko tayari kufanya yale anayoyataka kwa sababu ya uhuru, kwa sababu ya pumzi tulionayo, kwa sababu ya neema ambayo Kristo ametupa ya kuendelea kuishi. Lakini mpendwa, ninataka nikukumbushe neno moja ambalo unaweza ukawa unajisahau kwa sababu ya furaha ulionayo, kwa sababu ya mali na utajiri, kwa sababu ya afya na nguvu ambazo Mungu amekupa, kwa sababu ya cheo na elimu ulionayo, kwa sababu ya sifa na wingi wa vitu unavyojikusanyia. Mpendwa, ninataka nikuambie habari moja, ni kwamba jua kuwa kwamba hukumu ipo. Ujue kuwa kwamba hukumu ipo, tujue kuwa kwamba hukumu ya Mungu ipo. Kama vile jinsi wanadamu wanavyofanya, mtu yeyote anapokosea sheria ya nchi, mtu yeyote anapovunja kanuni au katiba za nchi, sheria humchukulia mtu huyo mkondo na kuweza kumweka katika hukumu, na kuweza kumhukumu, na kuweza kumfunga, na kuweza kumchukulia hukumu la uangalifu kwa ajili yake. Mpendwa, pia na Mungu ni hivyo hivyo. Kwa Mungu pia hukumu ipo. Mungu atahukumu. Furaha tunazozipata hazitazuia hukumu ya Mungu kana kwamba asituhukumu. Maisha tunayoyaishi leo, mpendwa, ndiyo itakuwa sababu ya hukumu yetu. Je, tuhukumiwe katika hukumu gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Hata katika magerezani kuna wale ambao uwaga wanawekwa maabusu na kuna wale wanaokuwaga wanawekwa lock up. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpendwa, kitakachoweza kuamua kile ambacho Bwana ataweza kuhukumu kuwa kwamba sisi tutawekwa katika hali gani, hukumu yetu itakuwa ni hukumu gani? Mpendwa, ni maisha tunayoyaishi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa mtenda mabaya, unapokuwa mtenda dhambi, unapokuwa mtenda dhambi, jua kuwa kwamba hukumu yako ipo. Unapokuwa mtenda mema, unapokuwa mshika sheria ya Mungu, jua kuwa kwamba na wewe utahukumiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kati ya hukumu hizi mbili ni hukumu mbili ambazo zina utofauti kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wale ambao watakaoweza kuchukuliwa katika maamuzi yaliyo mema ya kukaa pamoja na yeye ambaye waliweza kumtii na kunyenyekea kwake. Na pia kuna wale wengine ambao watakaoweza kutolewa hukumu itakayoweza kuwapeleka katika hukumu ya majuto, ya kulia na kusaga meno.
Mpendwa, ninataka nikushauri kwamba tunapokuwa katika dunia hii, pamoja kuna starehe mbalimbali, pamoja kuna furaha mbalimbali, pamoja kuna mambo mbalimbali tunayoyafanya, lakini tukumbuke kuwa kwamba hukumu ya Mungu ipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kitakachoweza kutufanya tuiepuke hiyo hukumu ya Mungu, mpendwa, ni maisha tutakayoyaishi leo. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Methali 28 mstari wake wa 5. Methali 28 mstari wake wa 5, Methali 28 mstari wake wa 5, neno la Mungu linasema watu wabaya hawaelewi na hukumu. Watu wabaya hawaelewi kuwa kwamba kuko hukumu. Mtu anapofanya mabaya, mtu anapomtendea mwenzake mabaya, mtu anapoivunja sheria ya Mungu, mtu anapotaka kuishi kadiri jinsi yeye anavyotaka kuishi, haelewi kuwa kwamba hukumu ipo. Na ndiye maana nimechukua nafasi hii nikukumbushe kuwa kwamba pamoja na maisha unayoyaishi leo, pamoja na matendo unayoyatenda leo, pamoja na ukatili unaoonesha leo, pamoja na ubingwa unaojionesha leo, pamoja na dharau unayodharau leo, pamoja na kiburi unachokiweka leo, pamoja na maovu unayoyatenda leo, pamoja na ubaya wote unaoamua kuwatendea wengine, jua kwamba siku ya leo uelewe kuwa kwamba hukumu ya Mungu ipo. Usijifanye kuziba masikio, usijifanye kuwa kiziwi, usikie siku ya leo kujua kuwa kwamba hukumu ya Mungu ipo na Mungu atahukumu. Uwe mjeuri, uwe na kiburi, ujifanye star, ujifanye kujua sana, ujifanye wewe ni mjuzi sana. Lakini jambo moja ninalotaka kukukumbusha, ujue hukumu ya Mungu ipo na Mungu atakuhukumu kadiri na kile ulichokifanya ulipokuwa unavaa mwili. Ni hicho ambacho Mungu atakachokihukumu. Siku zako za kuishi, kile ulichokifanya ni hicho ambacho Mungu atakachoweza kukihukumu. Mpendwa, neno la Mungu linatuambia wabaya wanapofanya mabaya hawaelewi kama kuna hukumu. Hawaelewi, wanajifanya kuwa kwamba hawajui. Hawaelewi kabisa, wao wanajua tu kwamba dunia hii yote ni ya kwao. Wanajua kuwa kwamba ni wao tu wanaotawala dunia hii, ni wao walio juu ya watu wengine wote, hakuna mwingine aliye juu yao. Lakini yeye aliye juu yetu, yeye aliyetuleta na kutuumba, yeye ambaye ndiye mwenye dunia na ndiye mwenye maamuzi ya mwisho, anasema kuwa kwamba hukumu ipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Uelewe tangu leo kuna hukumu. Pamoja na hayo yote unayoyafanya, ujue kuwa kwamba hukumu ya Mungu ipo na inakungoja na imewekwa akiba kwa ajili yako wewe unayetenda maovu. Hicho ukijue na kikae moyoni mwako kuwa kwamba hukumu ya Mungu ipo na iko akiba kwa ajili yako wewe unayetenda maovu, usiyetaka kujielewa na kuacha hayo maovu yako. Neno linaendelea linasema hivi: bali wamtafutao Bwana huelewa na yote. Wanaomtafuta Bwana wanaelewa hukumu ipo na wanamuogopa Mungu, na ndiye maana wanaishi duniani kama hawapo, na ndiye maana wanaonekana wajinga na washamba, na ndiye maana wanaonekana warofa, watu wasioelewa chochote, kwa sababu wao wanaelewa kuwa kwamba hukumu ipo na ni vizuri tumuogope yeye atakaye hukumu. Lazima tumuogope yeye ambaye ni jije atakaye jije. Lazima tumuogope. Wamtafutao Bwana wanayaelewa hayo yote, wanaomtafuta Bwana wanayaelewa hayo yote kuwa kama yapo, Lakini neno hili linakuja kwako wewe ambaye usiyetaka kumwelewa Bwana, usiyetaka kumtafuta Bwana, usiyetaka kumfuata Bwana, unayesema Bwana ni nani mpaka nimtafute. Unajifanya kuwa kama Farao. Farao akaambia Musa kuwa kwamba na huyo Bwana wenu ni nani? Mimi simjui. Lakini kwa mapigo 10 alielewa kuwa kwamba yuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mapigo 10 alielewa kuwa kwamba yuko Mungu mbinguni atakaye hukumu. Jifanye mjanja, jifanye mjuaji, jifanye superstar, jifanye kuwa mwerevu sana, lakini hukumu ya Bwana ipo kwa wabaya. Jifanya uelewi, lakini ipo siku utaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamtafutao Bwana wanayaelewa hayo yote. Ni kitu gani cha kukusaidia siku ya leo? Ni kitu gani cha kukusaidia siku ya leo kwa ajili ya neno hili ambalo nimeleta kwako, neno la ushauri? Kitakachoweza kukusaidia ni hiki ambacho Bwana amekiongea hapa katika kitabu hiki cha Petro. Waraka wa pili wa Petro, sura yake ni ya 3, mstari wake ni wa 15. Kuna maneno mazuri hapa iwezayo kukusaidia, iwezayo kunisaidia kwa yale yote ninayoyatenda, kwa yale yote unayoyatenda. Kinachoweza kutusaidia ni kwa sababu neno hili limesikika masikioni mwetu, ni kwa sababu neno hili tumelisikia na limetufikia, na bado pumzi ya Mungu inafanya kazi ndani mwetu. Maana neno linasema kama mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kifo ni hukumu. Mpendwa, kama kufa kulivyowekwa mara moja, hakuna tena kurudi huku duniani kuja uje utengeneze, na baada ya kufa ni hukumu. Mimi na wewe tuna neema ya kutengeneza maisha yetu. Mimi na wewe tuna neema ya kujirekebisha. Mimi na wewe tuna neema ya kujua kuwa kwamba ni kipi cha kuamua siku ya leo, ili tujiepushe na hukumu ya Mungu. Neno la Mungu linalisoma. Neno la Mungu linasema hivi: nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma tu hiyo. Neno la Mungu linataka kutuambia hivi: tunapojikuta tuna pumzi ya uhai, tunapojikuta tumeiona leo, tunapojikuta tunaendelea kuishi, tujue kuwa kwamba kuna neema ya Mungu inayotutafuta, inayotutaka tutubu. Kuna neema ya Mungu inayotutafuta, inayotaka tumrudilie Mungu. Kuna neema ya Mungu inayotutaka tuweze kutengeneza maisha yetu, ili tutakapokufa tuokoke na hii hukumu, tuokoe nafsi zetu na hii hukumu, tujiepushe na hii hukumu ya Mungu ambayo inasemekana mahali hapa. Tuhesabu kuwa kwamba uvumilivu wa Mungu unataka kwetu wokovu. Mungu anapotuvumilia, Mungu anapokaa kimya kutokushusha ghadhabu yake, Mungu anapoiacha hii dunia pamoja na maasi yanayoendelea, pamoja na uovu unaoendelea, mpendwa, tujue kuwa kwamba uvumilivu wa Mungu si kana kwamba ni mjinga, si kana kwamba hayupo, si kana kwamba hatuoni, si kana kwamba hajui yale tunayoyafanya, lakini uvumilivu wake anatuvumilia ili mimi na wewe tupate sababu ya kuokolewa, tupate sababu ya kupata wokovu, tupate sababu ya kuishi maisha matakatifu na yeye, tupate sababu ya kuishi makao ya umilele pamoja na yeye. Hiyo tu. Usijifanye uelewi kuwa kwamba kuna hukumu. Usijifanye kuwa kwamba utaishi milele. Lakini kile ambacho Mungu anachotuachia leo mimi na wewe ni kwa sababu mimi na wewe tuokolewe. Tuhesabu ule uvumilivu wake wa kutuacha tena leo, ili kwetu iwe wokovu. Una haki gani ya kuishi? Una haki gani ya kuishi? Ni mazuri yapi uliyoyafanya kwa Bwana mpaka akuache uwe hai? Ni mangapi mazuri niliyoyafanya kwa Bwana mpaka leo niendelee kuwepo?
Sina lile ambalo naweza nikajihesabia kuwa kwamba ni hili nililolifanya kuwa jema kwa Bwana, lakini ni uvumilivu wake ili mimi niweze kuhesabu kuwa kwamba Bwana anataka niokoke. Bwana ananitafuta ili niokolewe. Bwana ananitafuta ili niokoke na ile ghadhabu, niokoke na ile hukumu ya milele, niokoke na lile tanuri linalowaka moto, niokoke na hiyo kuzimu, niokoke na hiyo hasira ya Bwana, niokoke na hiyo ghadhabu yake atakayoishusha kwa ajili ya wanadamu wote ambao hawakutaka kumtii. Mungu atubariki. Neema ya Bwana itufunike. Ninamshukuru Mungu kwa sababu hili nimelileta kwako. Ujue kuwa kwamba hukumu ipo. Ujue kuwa kwamba Mungu anakuvumilia. Kukuacha leo si kwa sababu usharatike tu, si kwa sababu uowe tu, si kwa sababu uolewe tu, si kwa sababu ufanye kazi tu, si kwa sababu usome tu, si kwa sababu upate watoto tu, si kwa sababu utajirike, lakini sababu kubwa ni mimi na wewe tuokolewe. Tumjue Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Tumfuate yeye aliyekuja kutufilia. Tumkubali, tumpe maisha yetu ayatawale, na siku moja tukaishi milele pamoja naye. Mungu atubariki. Shalom.